Mtazamaji wa na mdau wa Nanenane, tungali hapa Nzuguni tukikuletea mfululizo wa vipindi maalum, na sasa leo tumezuru katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika banda la Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI, na hapa tunakutana na mkurugenzi mkuu, atajitambulisha majina yake. Kumbuka hawa ndio wadau wa Nanenane, ikiwa ni pamoja na kilimo, wao wanahusika kwa kiasi kikubwa sana. Habari za wakati huu?
Nzuri mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Profesa Erick Komba, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Kama ulivyosema, sisi ni wadau wakubwa katika maonyesho haya, na sisi kama taasisi shughuli yetu kubwa au lengo letu kubwa la kuanzishwa ni kubaini teknolojia bora za mifugo, kuzitathmini na kuzisambaza kwa wadau. Sasa lengo kubwa la mchakato wote ni kuhakikisha kuwa mfugaji wetu anafuga kwa tija. Kwa hiyo anapata faida katika ufugaji wake. Sasa hii taasisi ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 4 ya mwaka 2012, kwa hiyo ni taasisi ya kitaifa inafanya kazi zake upande wa Tanzania bara. Hii nchi yetu ni kubwa sana, ili kuwafikia wadau wote tuna vituo katika kila kanda. Kanda ya kati na kanda zingine tuna vituo, ila hapa Dodoma tuna makao makuu ya taasisi. Sasa sisi tunafanya tafiti katika maeneo mbalimbali ambayo yanahusu mifugo yenyewe, lakini pia tunafanya tafiti nyingi sana ambazo zinahusu malisho. Sasa katika maonyesho ya Nanenane ya mwaka 2024 katika hivi viwanja vya Nzuguni tumekuja na teknolojia kadhaa ambazo na wasi wadau waje wazione ili waweze kujifunza na baadaye kuzichukua kuzitumia ili kuboresha uzalishaji wao. Tuna teknolojia za malisho kwa upande wa mbegu, lakini pia tuna teknolojia za malisho yenyewe tutayaona, lakini pia tuna teknolojia ya uhimilishaji wa kuku. Tumezoea kuhimilisha ng'ombe, lakini sisi tumekuja na teknolojia ya uhimilishaji wa kuku, ina faida zake tutaziona. Lakini pia tumekuja na teknolojia ya mbuzi walioboreshwa. Mbuzi wetu wa asili uzalishaji wao ni mdogo kwa upande wa nyama na maziwa. Hawa mbuzi walioboreshwa ni mchanganyiko wa mbuzi wa asili lakini na mbuzi wa kutoka mabara ya Asia pamoja na Ulaya. Wao wanazalishwa kwa wingi kuliko mbuzi wa asili tulionao. Lakini pia tuna teknolojia ya ng'ombe ambaye ni zao pia la utafiti. Anaitwa ng'ombe aina ya Mpwapwa, naye uzalishaji wake upo juu ukilinganisha na ng'ombe wa asili wa Masai kwa upande wa maziwa lakini pia nyama. Katika maonyesho haya pia tumekuja na mnyama anaitwa mnyama punda. Ni muhimu sana katika jamii zetu, anasaidia sana katika shughuli za kilimo na shughuli zingine za kibiashara. Lengo letu katika maonyesho haya ni kuonyesha jinsi gani mnyama huyu ana faida na hivyo tuweze kumtunza. Sasa nimeambatana na watafiti mbalimbali katika mabanda yetu ya TALIRI ambao wataelezea sasa kwa kina teknolojia zetu.
Mimi naitwa Jovit Kajuna, ni mtafiti Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI. Na kwenye maonesho ya Nanenane hapa tumewaletea habari njema ya jiwe lishe. Jiwe hili lina mchanganyiko wa madini kama yalivyo yale mawe mengine ambayo tumeyazoea kwenye maduka ya pembejeo za kilimo na mifugo, lakini kadhalika lina nyongeza ya lishe. Lishe hii imegawanyika katika makundi mawili, ikiwemo ya viinilishe vya protini pamoja na vile vya kuongeza nguvu. Upande wa protini tumeweka mchanganyiko wa haya majani ya mitimalisho yaliyokaushwa vizuri kivulini na kusagwa, lakini pia tumeweka mashudu ya alizeti. Hivyo vyote ni kwa ajili ya kuongeza ubora katika upande wa protini. Kadhalika tumeweka pumba za mahindi na tumeweka pia molasses, ambavyo vyote hivi vinasaidia kwenye upande wa kuongeza nguvu. Sasa hivi vitu nilivyovitaja ambavyo ni nyongeza vinalifanya jiwe hili kuwa bora zaidi kuliko yale mawe mengine tuliyoyazoea, na linauzwa shilingi 4,000 na lina uzito wa kilo 3. Pia tumewaletea teknolojia nyingine hapa ya mbegu za malisho. Tunazo mbegu za malisho nyingi, lakini hapa hususan nataka nizungumzie mbegu 5 ambazo zimepata ithibati hivi karibuni. Mbegu hizi zimesajiliwa takriban wiki 3 au 4 zilizopita. Na mbegu zilizosajiliwa ni Rhodes au Chloris gayana, tuna Cenchrus ciliaris, tunayo Cilantro hii ambayo ni Macropteryum atropaparium, tunayo lakini Medicago sativa pamoja na Desmodium. Mbegu hizi zitakwenda kutoa sasa majibu kwa changamoto za wafugaji ambao wamekuwa wakipata changamoto ya malisho katika maeneo mbalimbali, na tunatarajia sasa katika msimu wa mvua ujao sasa tutaweza kuzalisha na kuzisambaza kwa wingi, kwani ndiyo kiu ya wafugaji.
Majina naitwa Grace Ayo, ni mtafiti Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI. Mimi niko hapa mbele yako kukuambia kwamba mnyama pia anatakiwa kupatiwa chakula cha ziada kwa maana ya concentrate, ambapo chakula hicho kinatakiwa kuwa na chakula cha wanga, protini pamoja na madini. Na hapa mbele yako ninakuonesha kwamba haya ni mahindi ambapo tutampa pumba ya mahindi mnyama wetu, lakini pia tunaweza kumpa Pumba ya mchele, lakini pia tunaweza kumpa pumba ya mihogo iliyosagwa. Na pamoja na hayo pia na kuonesha kwamba soya inaweza kutumika pia kama chakula cha mifugo kwa kusagwa, lakini pia mashudu kama chanzo cha protini. Unaweza kutumia mashudu ya pamba kama haya, lakini pia unaweza kutumia mashudu ya alizeti kama haya. Pamoja na hayo, chakula hiki bado kitakuwa hakijakamilika. Ili kukamilika kwa chakula hiki kiweze kuwa mlo kamili, unatakiwa kuwa na wanga, protini, madini pamoja na vitamini. Na hapo mnyama atakuwa amepata chakula cha ziada kwa ajili ya uzalishaji.
Jina naitwa Gilbert Msuta, ni mtafiti mwandamizi wa Taasisi ya Utafiti ya Mifugo Tanzania. Mimi leo hapa nimekuja kutoa elimu juu ya utafiti mbalimbali ambao tumezifanya kwa mnyama punda. Punda ni mnyama ambaye anatumika vizuri sana na baadhi ya jamii ambazo zinamtegemea. Kwa hiyo sisi kama watafiti tunashirikiana na wenzetu wa shirika la INADES Tanzania kwa kuweza kufanya tafiti mbalimbali hasa katika ustawi na hivyo kutoa elimu kwa watumiaji wengine waweze kumtumia vizuri kwa kuzingatia zile kanuni bora za ufugaji wa mnyama punda, ikiwemo matibabu, kupewa maji, chakula, hifadhi nzuri na kutombebesha mzigo mkubwa. Kwa kama watafiti tumefanya tafiti kuweza kuona punda huyu ana mchango gani kwenye jamii hizi zinazomtumia punda.
Kwa jina naitwa Onesimo Liahama, nipo kwenye kitengo cha utafiti wa mbuzi. Hapa tuna mbuzi wanaoitwa Malia. Malia ni mbuzi ambao wamezalishwa hapa hapa Tanzania kwa kutumia mbuzi aina tatu. Mbuzi aina ya kwanza ni mbuzi wa asili, mbuzi aina ya pili ni mbuzi aina ya Kamorai kutoka Pakistani, na mbuzi aina ya tatu ni mbuzi wa Boa kutoka Afrika Kusini. Na kila mbuzi tulikuwa kuna lengo lake. Mbuzi wa asili tulitaka huyu atakayezaliwa awe anahimili mazingira yetu. Mbuzi wa Afrika Kusini wa nyama tulitaka huyu anayezaliwa awe ana nyama nyingi, hata akipelekwa sokoni muuzaji au mfugaji apate hela nyingi. Pia mbuzi wa kutoka Pakistani ni wa asili ya maziwa. Tulitaka hata huyu mbuzi ambaye anazaliwa akiwa amezaa vitoto viwili aweze kunyonyesha na viwe vina afya njema. Kwa hiyo hapa unavyoona hawa ni mbuzi aina ya Malia ambao wametokana na aina hizo tatu za mbuzi. Hivyo basi, Watanzania wote tunawakaribisha kuja Taasisi ya Utafiti wa Mifugo TALIRI waweze kupata mbuzi hawa kwa ajili ya kuboresha mbali zao za mifugo au kuboresha mbuzi wao wa asili wanaowafuga huko kwao.
Kwa majina naitwa Eric Mbisha, natokea Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, kituo cha Mpwapwa ambacho kinatambulika kama TALIRI Mpwapwa. Mbele yenu tumeleta wanyama na ni kabila aina ya Mpwapwa. Mpwapwa ni ng'ombe ambaye ametokana na zao la utafiti wa mifugo na tumeweza kufanikiwa kupata ng'ombe huyu. Huyu ng'ombe ana sifa zifuatazo. Ni ng'ombe ambaye anastahimili sana mazingira ya nyanda kame, hususan hapa kanda ya kati, hapa Mpwapwa, Manyara, Singida, wanastahimili sana mazingira ya ukame kama tulivyo mnavyowaona. Huyu ni jike na uwezo wao kwenye kutoa maziwa, ana uwezo wa kutoa kati ya lita 6 mpaka lita 8 kwa siku, na anapokuwa anaweza kukamuliwa mara mbili. Na pia ni ng'ombe ambaye anafugwa katika mazingira yale yale ya asili ambayo mfugaji wetu huwa wanafuga. Na uzuri wake ni kwamba ana tija kubwa zaidi kulinganisha na ng'ombe wa asili. Kwa mfano kwenye utoaji wa maziwa anaweza kutoa mpaka kiwango cha mara 5 ya ng'ombe wa kienyeji. Kwa hiyo kama taasisi tumeleta pia madume ambayo ni madume ya mbegu ili wakulima waweze kufanikiwa kupata mbegu aina ya Mpwapwa, na wanapatikana kwa shilingi 800,000. Karibuni sana pale TALIRI Mpwapwa.
Kuku aina ya kuchi wanazaliana kwa uchache sana na wapo kwenye hatari ya kupotea. Sisi kama watafiti tukaja na namna gani tunaweza kumzalisha kuchi kwa wingi na tukaweza kupunguza lile gepu lililopo. Sifa kubwa ya kuku aina ya kuchi, wao hupenda kupigana kuliko kuzaliana, mara chache sana anapanda. Na majike na wenyewe wana sifa mbaya, hata akilalia mayai 10 anaweza kuangua mawili matatu. Kwa hiyo ongezeko yake ni kwa uchache sana, lakini ni kuku mwenye thamani kubwa Sana na anapendwa sana. Kuku mmoja unaweza kumpata kwa 200,000 hadi 300,000. Ni kuku wetu asili, wanapatikana kanda ya Ziwa, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Simiyu, wanapatikana kwa wingi.
Mtazamaji, hiyo ndio TALIRI, teknolojia ya uhimilishaji wa kuku. Tumezoea kusikia habari ya ng'ombe, lakini sasa tunapata tena habari ya kuku na uhimilishaji wake. Mimi ni Victoria Patrick, mpiga picha ni Amina Hamis. Tunakupeleka kwenye banda lingine hadi mwisho wa maonesho haya Nane Nane.